Kuanzia mwaka ujao wa fedha 2020 21 22 mwezi Julai, halmashauri ikusanye ushuru yenyewe, tusitumie makampuni. Kwa taarifa nilizonazo, kata chache mlizofanya mmepata mafanikio makubwa. Mbarali sio kukusanya bilioni 4 tu, wanaweza wakaenda mpaka bilioni 5 na mkapata pesa nyingi zaidi, mkajenga hata madarasa na vitu vingine. Kwa hiyo kuanzia mwaka ujao Julai mosi, watendaji wa kata au watakao kuwa wameainishwa maafisa wakusanyaji wa mapato, napo lazima muwalipe kila mwezi pesa ya posho ya kazi, incentive, wasije wakajiingiza kwenye defaulters. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu mwezi Julai mosi, makampuni yote yatakaa pembeni, tukusanye mapato kwa kutumia watendaji wetu wa halmashauri. Hilo la kwanza. La pili, posi zisichezewe. Zisichezewe posi, mtu akajiingiza akakala hela madafu, hela zisizoingia kwenye mfumo au hela mbichi, tutamchukulia hatua. Jambo la tatu, watendaji walioko halmashauri, wakuu wa idara, afisa mapato, DT, afisa utumishi, msiwe mnapiga simu kuomba hela kwa watendaji. Wakishakusanya pesa unawapigia simu, kuna mkuu wa mkoa amefika huku, tuletee kwanza shilingi laki, unazo shilingi ngapi hapo? Milioni 1, tuletee kwanza hizo. Tukikugundua tutakunyoosha kama rula, kwa sababu tutakachokifanya sisi ni kushughulika na wewe ambao umeomba hela kule kwa mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji. Tumeyaona haya baadhi ya halmashauri wanachukua hela mbichi. Kama mna pesa, tumieni pesa za kwenye mfumo. Huo mchezo huko halmashauri. Uko wapi mtendaji? Wewe mtendaji wewe. Uko wapi? Wewe mimi ndo bosi wako, unafanya nini hapa afisa utumishi sasa wewe? Hebu uko wapi hapo? Niko na mkuu hapa ila ametoka kidogo. Una shilingi ngapi hapo? Tumekusanya mkuu kama milioni 4 hivi. Leta milioni 2 hizo tutakurudishia wiki ijayo. Mtendaji ndo anaenda kushughulikiwa. Wewe unaendelea kula maisha huko. Tuna vyombo vyetu viko imara sana. Tutakufuatilieni. Na tumepokea makamanda wengine wa TAKUKURU leo wapya. Wako kazini. Kama unataka kupoteza kibarua chako, kula hela ya serikali. Haijaingizwa benki. Kale hela iliyoingia benki kama unaweza. Kwa msijiingize kabisa, wataalamu wangu mko huko. Usije ukathubutu. Tengenezeni utaratibu wa zile pesa ambazo unalipwa kwa mujibu wa sheria. Mtu anakaimu ofisi, unamlipa hela ya kukaimu na wakati hana sifa ya kulipwa hela ya kukaimu. Sasa ni hivi, sisi tunatoa maelekezo yetu sasa, ndugu yangu DT. Kwanza niseme wazi kwamba Mbarali imejitahidi sana, hamna defaulter nyingi, iko milioni 215. Kwa hongereni sana, mjipigie tena makofi. Lakini sasa OCD, si upo hapa mzee?
Nipo mkuu.
Nataka niwe nakuona sasa unapotoa maelekezo yenyewe. Sasa sisi hapa tunachokifanya, afisa TAKUKURU. Sawa. Sasa ni hivi, mkurugenzi leo hii orodhesha haya majina ya watendaji wote, wasilisha kwenye hivi vyombo. Sawa? Ukishawasilisha kwenye hivi vyombo, ikifika Jumatatu mimi nawapa mpaka Jumatano, wao wamesharejesha hizi fedha zote. Ikifika Jumatano wiki ijayo, leo si Jumatano, wiki moja ni wiki ijayo Jumatano, wao wameshaingiza hizi fedha kwenye mfumo. Wakishindwa baada ya hapo, OCD wakamate waweke mahabusu mpaka hela zetu zitoke. Hatufukuzani hapa, ni kurudisha hela tu. Hapa hafukuzi mtu. Ila ukishindwa kurejesha hizo pesa mpaka hiyo tarehe hiyo itakapofika siku ya Jumatano ijayo hela haijarudi, tutafikiria vinginevyo.
Kwa hiyo mkurugenzi, orodha hii iandaliwe leo, wewe andaa hiyo orodha, najua wako sio chini ya 8. Haraka haraka tu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kama 8, Aziza 8 wako, kama 8 hivi. Wako wengi wengi kidogo, lakini kwa haraka haraka nimehesabu 8. Kwa hiyo ikifika Jumatano ijayo OCD kamata mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya mahojiano pale kituoni. Najua ninapokuambia mahojiano ninamaanisha nini. Kwa hiyo wataenda pale kituoni. Si mnataka, tunarudisha huko lakini kukusanya hela kwenye kata zenu, lakini haya ndio mazingira yenyewe. Kwa hiyo ikifika Jumatano ijayo hawajarejesha, afisa TAKUKURU pamoja na OCD mnaanza kufanya mahojiano nao kuhakikisha kwamba hela hizi zote zinaingizwa kwenye mfumo wa serikali. Mkurugenzi, onyesha ushirikiano kwenye hilo.